Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itachukua jitihada za kuzifanyia kazi changamoto zinazoikabili sekta ya elimu kuanzia ngazi ya msingi hadi vyuo vikuu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Bahati Ahmad.
Akiwahutubia wananchi katika kilele cha maadhimisho ya miaka 52 ya tamasha la elimu bila malipo katika viwanja vya Amani, Dr. Shein amesema serikali yake imedhamiria kufanya hivyo ili kuongeza kasi ya mabadiliko katika sekta ya elimu na kutoa fursa za kielimu katika nyanja zote, ikiwemo kubadilisha miundombinu ya utumishi kwa walimu.
Tambua umuhimu wa elimu kama ilivyoelezwa katika mafundisho ya dini kwamba hawawi sawa wenye elimu na wasio na elimu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 imeamua kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha katika sekta ya elimu kwa lengo la kuimarisha miundombinu ya elimu pamoja na huduma hizi ili kuongeza ubora wa elimu. Vilevile serikali ina lengo la kuhakikisha kwamba kila mtoto anayefika umri wa kuanza skuli anaipata fursa hiyo. Na kwa hivyo sina budi, lazima niipongeze sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa mafanikio makubwa tunaendelea kuyapata katika kuitekeleza azma yetu hiyo kwa ufanisi mkubwa sana.
Aidha, Dr. Shein amesema serikali yake itaendelea na utaratibu wa kuwakamilisha majengo ya madarasa yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi pamoja na kujenga majengo mapya ya kisasa kwa lengo la kuondoa msongamano wa wanafunzi katika madarasa na kuahidi kutekeleza mpango mkuu wa elimu wa miaka 5.
Serikali itaendelea kutekeleza wajibu wake kwa kufanya kila jitihada katika kuimarisha sekta ya elimu na kutokana na umuhimu wake wa kuandaa wataalamu wa nyanja zote muhimu za kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Zanzibar, kama zilivyo nchi nyingine duniani, tunahitaji wataalamu wa fani mbalimbali wakiwemo wahandisi, madaktari wa fani mbalimbali, marubani wa ndege, marubani wa meli, wachimbaji mafuta na gesi, wavuvi wa hali ya juu waliobobea, walimu na wataalamu wote ambao tunahitajia katika kuendeleza mbele mambo ya maendeleo ya Zanzibar. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunazikabili changamoto zote zinazotuathiri katika kutufikia lengo letu hilo la kutoa elimu bora kwa wananchi wetu.
Wakizungumza katika tamasha hilo, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma na katibu wake Bibi Hadija Bakari wamemhakikishia Rais wa Zanzibar kuwa Wizara ya Elimu imejipanga kuandaa utafiti wa kupitia sekta ya elimu na mipango ili kuona mafanikio na changamoto wanazokabiliana nazo kupitia sekta hiyo.
Na mwaka huu kwa kweli vijana 800 ambao wameungana na vijana ambao wako Unguja, basi udugu huu wameweza kujenga kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, tunapenda kuhakikishia kwamba Wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Amali itaendelea kutoa elimu bora, lakini vile vile itaimarisha ufufuaji wa vipaji kwa vijana wetu.
Katika kuhakikisha kuwa inatoa elimu bora kwa wote, imeandaa utafiti wa kupitia sekta ya elimu pamoja na mpango wa elimu ambao ulikuwa unatumika na unatarajiwa kumalizika mwaka huu.
Tamasha hilo lilitanguliwa na maandamano ya mikoa mitano ya Zanzibar, lilipokelewa na Rais wa Zanzibar likiongozwa na bendi ya magereza, ambapo wanafunzi zaidi ya 2000 wa Unguja na Pemba walishiriki katika tamasha hilo. Bahati Ahmad wa ZBC.